Naam, karibu mwenzangu ni Wilson Mushora anayetusaidia katika taarifa hizi kwa ishara. Hali ya tahadhari imetangazwa katika kaunti ya Tana River kufuatia mvua kubwa ambayo imesababisha mafuriko katika maeneo tofauti. Maelfu ya nyumba imesombwa huku wakazi wengi wakilazimika kuhamia maeneo salama. Zaidi ya familia 1,000 zimeathirika katika maeneo ya Bulapunda, Bula Iftin, Bulagi, Bulashek na Windsor ambapo yamefurika kabisa huku watu wakipiga kambi maeneo ya Ziwani na Bukuyu. Miji mingine iliyoathirika kufuatia mvua kubwa iliyoshuhudiwa jana ni Nairobi, Taita Taveta, Migori na Ahero. Kwa ujumla watu 200,000 wameathirika. Mifugo waliosombwa na maji na kuangamia ni 26,000 huku ekari zaidi ya 6,000 za ardhi zikiwa kwenye mafuriko. Utabiri wa hali ya anga unaonyesha kuwa mvua kubwa itaendelea kunyea katika maeneo ya South Rift, maeneo ya kati na pia vilevile Nyanza na eneo la kati na Nairobi. Na mbali na taarifa hiyo ya kwa ujumla tu, tunaenda tunazamia sasa eneo baada ya eneo. Juma la pili sasa baada ya maporomoko ya ardhi kuangamiza zaidi ya watu 50, wakazi bado wameendelea kuhangaika kutafuta msaada, huku viongozi wakitaka serikali kuu kutoa fedha za dharura kuwapa waathiriwa makazi mbadala. Collins Shitiabai na taarifa zaidi.
Hata baada ya janga la maporomoko kuangamiza zaidi ya watu 50 waliokuwa wakiishi kando kando ya milima kaunti ya Pokot Magharibi, bado maelfu ya watu wanakondolea macho maafa siku za usoni, kwani bado wanaishi maeneo haya hatari.
Bado sijaona kwa maisha yangu hii, sipokuwa mwaka wa 1960 alinyesha, lakini si kama hii. Hii ndiyo imepita kiasi, na siku hiyo ilikuwa iko msitu.
Japo serikali inasisitiza watu wahamie mahali salama, wanasema hawana pa kuenda kutokana na hali ngumu inayowakabili ikiwemo ubovu wa barabara na ukosefu wa ardhi mbadala.
Milima imeporomoka, bonde naye hivyo hivyo, na kwa hivyo serikali kuu na kaunti wachukue miti tu, watupatie, watusaidie miti, wapande mlimani.
Ni hali ambayo inaonekana kuvutia hisia mbalimbali kutoka viongozi wa eneo hili ambao wanaitaka serikali kuwapa waathiriwa zaidi ya 1,000 ardhi mbadala ili kuepusha na maafa siku zijazo.
Wenye waliathirika waweze kuhamishwa from there na watahamia kwa nani, vitu kama hiyo.
Hawana manyumba, hawana chakula, hawana kila kitu. So ingekuwa mzuri kuwa serikali pia waconsider watafutia shamba.
Haya yakijiri, wito umetolewa kwa mashirika mbalimbali kuendelea kutoa msaada kwa waathiriwa mafuriko ambao kwa sasa wanapiga kambi katika shule mbalimbali.
Assisting our people, whatever you have, hata kama ni nguo moja we leta, tutapeleka, sivyo?
Pia tumekuja na vyakula za kusaidia na nguo za kukimu wakati wa baridi kama mablangeti.
Ubovu wa barabara ni mojawapo ya changamoto ambazo zinaathiri mashirika ya kutoa misaada ya kibinadamu kuwafikia waathiriwa wa mkasa huu. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.